Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amran Auto Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, nipo Kariakoo mitaa ya Gerezani. Nimekuja kwenye tawi, wenyewe wanajiita watoto wa mjini, tawi la Kariakoo Gerezani, kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na Yanga kupangwa mchezo wa playoff dhidi ya Club Africain ya kule Tunisia. Wametoka muda mchache kucheza na Waarabu wengine, wamekutana na Waarabu wengine. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga. Nipo na wanangu hapa, watoto wa mjini wa Kariakoo Gerezani. Mambo vipi mtaalamu?
Mambo ni BM shehe.
Tabasamu kubwa kabisa ukiwa umesahau tabu ambayo umekutana nayo muda mchache ambao labda siku chache nyuma hapo.
Kwanza kabisa jitambulisha kwa majina, naitwa Nasri Ismail. Ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini.
Ndio Ismail. Ndio.
Kuelekea tuna michezo mingi mbele, hatuangalii tu mechi na Waarabu na nani na nani. Sisi tumesajili wachezaji kwa kikosi kipana zaidi yani kwa mashindano yote tunaoshiriki.
Ndio.
Kwa hivyo klabu bingwa tumeondoka, tumerudi katika shirikisho na timu ambayo
Ndio. Hapo unakosema umesajili kikosi kipana kwa ajili ya michuano yote. Wapo waliosikika kwamba mashabiki baadhi wenzenu baada ya ile mechi ya hapa kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Al Hilal walisema kwamba kimataifa labda wawachie Simba, kwamba nyinyi uwezo labda wa kupambana kimataifa. Unakosema kikosi chenu ni kipana, kwamba mmesajili kwa michuano yote, wewe una maana gani?
kila hatua ni dua. Unapozungumza kila hatua ni dua, ukiona kuna heri basi kuna shari, kuna shari kuna heri pia. Kwa hivyo Young Africa kuishia hapa tulipoishia pia kuna heri zake na shari zake vile vile, kwa sababu sisi tumejizatiti katika kuchukua makombe, sio kushiriki. Kuna baadhi wao wanajisifu wanaishia hatua fulani hatua fulani, kila msimu wao wanaishia hapo tu, robo finali, robo finali, robo finali, hawajatoka tena kwenda mbele na kuchukua lile kombe. Sisi target yetu ni kuchukua lile kombe la Afrika, sio kuishia hatua fulani. Kwa hiyo sisi kadri inavyotoka hivi inatupa challenge na kujipanga zaidi na michuano inayokuja, tutoke hapa tulipo. Yaani sisi Young Africans huo mwaka tutatoka tu makundi sasa, kwenye watu makundi hatutoishia tena robo wala nusu, ni kuchukua ile kombe. Ndio target yetu kubwa sisi hapa. Kwa hivyo timu tuliocheza nao sisi hapa ni kisiki ambacho unaona kabisa kile kisiki tumekutana nacho, kisiki kizito kimetuondoa katika hatua hii klabu bingwa African, tumerudi shirikisho. Lakini hawa wanaosema kwamba sisi sio sio chochote tumwachie Simba, hayo ni maneno tu ya kimpira ambayo sisi tushazoea. Hata kama Yanga tungechukua kombe lenyewe tungelichukua kwa mwaka huu hapa, ungesema umebahatisha na nini. Unajua siasa za mpira zilivyo shekhe. Kwa hiyo sisi Young Africa tunajipanga zaidi katika kombe la shirikisho, na kwambia kombe hili la shirikisho tuna hasira kubwa, tunaenda kulibeba ile kombe ndugu yangu. Na yote maneno
Ndio, lakini sio wanasema nyota njema inaanzia asubuhi, kwa maana watu wangetarajia hata hii mngewatoa Al Hilal labda ili muweze kufanya vizuri, kwa sababu wakiamini mafanikio yanaonekanaga mapema.
hakika mafanikio yanaonekana mapema, lakini kwamba ukipanga hivi Mwenyezi Mungu ndiye anapanga hivi. Kwa hiyo sisi tulipanga sio watu wa makundi tunakuwatoa Al Hilal Omdurman. Tulipanga tuchukue kombe la Klabu Bingwa Africans. Hivyo mipango yetu tulipanga sisi, Mwenyezi Mungu naye kapanga mingineyo ambayo sisi hatujaendelea na mashindano. Hivyo nguvu yetu tutahamisha katika kombe la shirikisho. Swala la kuondolewa sisi wala alitoe kwenye mchezo, kwa sababu wanasema kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Na kuondolewa kwa Yanga katika mashindano haya klabu bingwa sio mwisho wa Afrika na sio mwisho wa dunia. Young Africa itaendelea kuwepo na sisi mashabiki sisi ndo watu ambao tunasupport klabu yetu kwa nguvu na mali, wa kuwatia nguvu viongozi wetu. Kwa hili lilotokea viongozi na mashabiki na wanachama wala wasivunjike moyo.
Hata wakikupiga uwami
Hata ukinifanyaje sihami, hata ukikata miguu sihami. Hii Young Africa itaendelea kuwepo na maisha yataendelea. Kwa hivyo mimi na watoto wa sasa wananchi wenzangu wana Young Africans, furaha yetu sisi turejesha tarehe 23 Jumapili pale kwa Mkapa. Tutaanzia pale kwa furaha yetu mpaka tarehe 2 mwezi wa 11 watakuja Waarabu wale tuwatandika hapa kama vile wametuibia mke wetu. Kwa hiyo sisi tuna hakika tutawapiga kama wametuibia mke wetu wale bwana, sababu tuna hasira kubwa sana kutolewa kule katika nafasi ya klabu bingwa tulipoondolewa.
utawapiga kama ngoma.
Kwa hiyo shirikisho hili hapa sisi ndio kulibeba sasa hivi. Sio tena kuishia robo finali kama wenzetu, hapana. Sisi hatutaki kushiriki. Tunataka kuchukua lile ndoo.
Ndio target yetu kubwa hiyo, tunataka kuchukua sana.
Umesema kwanza hapo utawapiga kwanza wa 23 kabla ya kukutana na wale jamaa mwezi wa 11.
Kabla ya Waarabu kuna mtu tunataka kumtafuna.
Lakini uogopi kikosi cha Simba Sports Club chini ya Juma Mgunda akiwa ameshinda michezo yote na kutoa sare mmoja, haikutishi rekodi yake?
Labda nikupe siri ambayo wewe uifahamu. Sisi tunajua kwamba Juma Mgunda sio kocha.
Nifahamishe.
Juma Mgunda ni kamati ya ufundi. Hilo sisi tunalifahamu hilo. Sisi watu mjini tunajua kabisa Juma Mgunda ni kamati ya ufundi. Kwa hiyo kama ameenda na upepo mzuri, ndio maana unaona juzi Muhindi kasema
Kwa tuanze hapo hapo kwenye kamati yake, haikutishi?
kamati yake anitishi kwa sababu Arusha kashindwa, alitingisha kidogo mbuyu. Jani moja tukadondoka, lakini tukasema ilobakia haya lazima endeleze uhai wa mbuyu. Kwa hiyo tukachukua kombe mbele yake na kamati ya ufundi. Naona bana. Kwa hiyo sisi tunajua Juma Mgunda sio kocha. Ile ni kamati ya ufundi. Hao Simba wenyewe walipompa timu ule Mgunda hawakuamini kama yule bwana timu ataitoa pale ilipo kuifikisha pale ilipo. Ndio maana mwenyewe Muhindi juzi kapata kihehe kasema bwana mimi nataka niona naye yule Mgunda nionane naye. Sawa?
Pale akionana naye manake mna kazi mnayo.
Yaani walikuwa hawaamini kama yule bwana timu ataifikisha pale, kwa sababu timu yenyewe ndugu yangu naona kabisa ile pale kamkumbe. Yaani ile pale akiumia yule fili shughuli imeisha. Akiumia haina replacement ile timu kwa kweli, mimi nakwambia ndugu yangu.
Mbona mwanza Fili vipi uwezo wake wewe unauzungumziaje?
Na ndio mtu kidogo ambaye anaonekana kidogo anatia uhai kwenye ile timu. Hakuna mtu mwingine tofauti zaidi ya Philip. Yeye sisi tuna watu shekhe. Mimi pale nina Fiston Kalala Mayele, na yani Kibangala pale mbele nina mzee wa Wajaza Makambo na Ucho na Sisiki na Lomalisa na Bigirimana. Shekhe, nimetimia kila idadi na Bernard Morrison na Tuisila Kisinda. Ukitoa mti kata mti.